Donald Trump akiri juu ya udhaifu wa utawala wa Kizayuni. Donald Trump, rais wa zamani wa Marekani, amesema kwenye mkusanyiko wa Wayahudi wa Marekani kwamba utawala wa Israeli umepoteza uwezo wake. Gazeti la Washington Post limetoa ripoti kwamba Donald Trump, rais wa zamani wa Marekani, amekiri kuwa utawala wa Kizayuni wa Israeli ni dhaifu katika hafla ya kuchangisha fedha ya wafadhili wa Kiyahudi wa Marekani na kusema kuwa anaunga mkono haki ya Israeli ya kuendeleza mashambulizi huko ukanda wa Gaza. Katika miezi ya hivi karibuni, wafadhili wa chama cha Republican wamemshinikiza Trump kuchukua msimamo mkali zaidi wa kuunga mkono utawala haramu wa Israeli na waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu. Trump pia amejivunia sera zake kuhusu utawala wa Israeli wakati alipokuwa ikulu ya White House na kusema kuwa utawala wa Israeli unahitaji msaada wake sasa kuliko wakati mwingine wowote. Trump aliongeza kwa kusema kwamba utawala huo wa Israeli unapoteza nguvu yake hata huko Washington na katika Congress. Utawala wa Kizayuni wa Israeli umeshindwa kufikia malengo ya awali ya vita dhidi ya Wapalestina ukanda wa Gaza, na idadi ya wakosoaji wa sera na jinai za Netanyahu ndani na nje ya ardhi hiyo inayokaliwa kwa mabavu inaongezeka kila siku. Hadi sasa maafisa kadhaa wa ngazi za juu wa kijeshi na kijasusi wa utawala wa Kizayuni wamejiuzulu nyadhifa zao wakipinga siasa za Netanyahu. Taswira ya utawala huo bandia wa Kizayuni pia imezidi kuwa mbaya duniani kote hadi waitifaki na uungaji mkono wa muda mrefu wa utawala huo wamelazimika kubadili sera zao kuhusiana na utawala wa Israeli. Kitengo cha jinai cha utawala wa Kizayuni cha kushambulia makazi na mahema ya wakimbizi wa Kipalestina kwenye mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza kitakuwa na taadhira mbalimbali kwa viongozi watenda jinai wa utawala huo katika ngazi ya kieneo na kimataifa. Jeshi la Kizayuni hivi karibuni lilishambulia kwa mabomu kambi zaidi ya 10 na mahema ya wakimbizi wa Kipalestina kwenye mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza, na matokeo yake wa Palestina wasiopungua 190 wakiwemo wanawake na watoto waliuawa shahidi na wengine makumi kujeruhiwa. Harakati za mukawama wa Kiislamu wa Palestina Hamas na Jihadul Islam siku ya Jumatatu katika taarifa tofauti walitoa radiamali kuhusiana na mauaji ya jeshi la utawala wa Kizayuni kaskazini magharibi mwa mji wa Rafah na kuitaja jinai hiyo kuwa ni kupuuza waziwazi na kuidharau hukumu ya hivi karibuni ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki juu ya haja ya kukomeshwa mashambulizi katika mji huo, na Rais wa Marekani Joe Biden na serikali ya nchi hiyo wanawajibika kwa uhalifu huo unaoendelea huko mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Harakati za mukawama wa Kiislamu wa Palestina za Hamas, Jihadul Islam zilitangaza kuwa hazitashiriki katika mazungumzo yoyote baada ya mashambulizi ya utawala wa Kizayuni kwenye kambi ya wakimbizi ya mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Wanajeshi wa jeshi la Misri pia walirusha risasi kuelekea vikosi vya utawala wa Kizayuni kwenye kivuko cha Rafah. Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Misri iliutaka utawala wa Kizayuni, ukiwa ni utawala vamizi, utekeleze hukumu ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ ya kusimamisha mara moja operesheni za kijeshi na hatua nyinginezo huko Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Moja mipango ya utawala wa Kizayuni baada ya kushindwa na makundi ya mukawama ya Palestina huko ukanda wa Gaza imekuwa ni kutumia mbinu zisizo za kibinadamu na za kinyama. Katika miezi ya hivi karibuni, wanajeshi wa Kizayuni wameshambulia mara kwa mara maeneo ya mikusanyiko ya Palestina huko ukanda wa Gaza, na vitendo hivyo vya jinai vinazingatiwa kuwa ni mauaji ya kimbari kwa mujibu wa taasisi na mashirika kimataifa. Wakuu wa utawala huo ghasibu wa Kizayuni kwa kulenga kambi za Wapalestina waliopoteza makazi yao kutokana wakuu wa utawala huo ghasibu wa Kizayuni kwa kulenga kambi za Wapalestina waliopoteza makazi yao kutokana ikiwa na tija ya sera za vita za Wazayuni, wanataka kutekeleza mpango wao na usio wa kibinadamu kwa ajili ya kuwahamisha kwa lazima wakazi wa ukanda wa Gaza. Tel Aviv pia inafanya njama za kuongeza ukosefu wa usalama kwenye eneo hilo kwa kuzingatia mpaka wa Rafah na Misri isogeze mapigano kwenye maeneo ya mpaka wa nchi hiyo. Matukio ya miezi michache iliyopita huko Gaza yamedhihirisha wazi kwamba njama na malengo maovu ya viongozi watenda jinai wa utawala wa Kizayuni ya kukabiliana na makundi ya mukawama wa Palestina hazitafanikiwa na kwamba makundi hayo yatakabiliana na Wazayuni kwa umoja na mshikamano mkubwa zaidi. Harakati za mukawama wa Kiislamu wa Palestina kwa kutumia mikakati mbalimbali na madhubuti yameweza kuwashinda wavamizi hao katika nyanja tofauti na kuchukua hatua ya kuendeleza malengo yao na kuwa wahusika wakuu katika medani ya vita. Vilevile, wataalam zaidi ya 50 wa Umoja Mataifa wametoa mwito wa kuchukuliwa hatua madhubuti kimataifa baada ya kuelezea walivyokasirishwa na shambulio la kinyama la utawala wa Kizayuni wa Israeli ambalo liliua Wapalestina wasiopungua 45 walikuwa wametafuta hifadhi kwenye kambi ya muda huko Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Wataalamu wa UN wamesema picha za kutisha za uharibifu, watu kubaki bila makazi na vifo zimeibuka kutoka Rafah, zikiwemo za watoto wachanga walioraruriwa vipande vipande na watu kuteketezwa wakiwa hai. Kundi hilo la wataalam zaidi ya 50 ya Umoja wa Mataifa limeendelea kueleza kwenye taarifa yake kwamba ripoti zilizotoka kwenye eneo lililolengwa zinaonyesha kuwa shambulio la jeshi la Kizayuni lilikuwa la kiholela na lisilo na mlingano, na lilifanywa wakati watu wakiwa wamekwama ndani wakiungua kwenye mahema ya plastiki na kusababisha vifo vya kutisha. Wataalamu hao wa UN wamebainisha kuwa mashambulizi hayo yanaingia kwenye kundi la ukiukwaji mkubwa wa sheria za vita, na wakaongeza kuwa wao kwa upande wao wamefadhaishwa sana na jinsi jamii ya kimataifa ilivyoshindwa kukomesha mashambulizi ya Israeli dhidi ya Gaza. Huko nchini Mexico, waandamanaji waliokuwa na hasira wameuchoma ubalozi wa utawala wa Israeli katika jiji la Mexico City nchini Mexico wakati wakibainisha malalamiko yao kuhusu mauaji ya kimbari yanayotekelezwa na Israeli huko Gaza. Waandamanaji wanaounga mkono wa Palestina walishiriki kwenye hatua dharura kwa ajili ya Rafah na walielezea hasira zao mbele ya ubalozi wa utawala ghasibu wa Israeli. Waandamanaji waliokuwa na hasira walivurumisha mabomu ya kujitengenezea ya Molotov cocktail katika jengo la ubalozi huo wa Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Venezuela amezilaani Marekani na Umoja wa Ulaya kwa kutofanya lolote kukomesha mauaji ya kutisha Israeli dhidi ya Wapalestina. Nicolas Maduro amelaani vikali mauaji yanayotekelezwa na Israeli kwenye ukanda wa Gaza na kuyafananisha na jinai za kutisha zaidi katika historia. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, Maduro alielezea hatua ya jeshi la Israeli kulenga kambi ya watu waliokimbia makazi yao katika mji wa Rafah katika ukanda wa Gaza, mauaji ya umati, na kuongeza kuwa hivi sasa kwenye eneo zima la ukanda wa Gaza, Israeli inatekeleza mauaji ya kimbari ya kutisha zaidi ambayo binadamu umeshuhudia tangu wakati wa Hitler. Amebainisha masikitiko yake kuwa Israeli inaendeleza mauaji ya kimbari toka ukanda wa Gaza mbele ya macho ya ulimwengu bila mtu yeyote kuizuia. Pia alimshutumu waziri mkuu wa utawala wa Israeli Benjamin Netanyahu kwa kupuuza sheria za kimataifa na kufanya ukatili dhidi ya watoto wa Islam na Wakristo huko Palestina. Mashambulizi ya anga ya Israeli Jumapili jioni yalisababisha vifo vya Wapalestina 45 waliokimbia makazi yao, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.